Pale alipoamua kuweka nini power station kwenye moyo nani? Wa baba mpaka mafuta, ambapo Mungu anasimama pale kutema nini? Sema kutema cheche zake. Kutema vitu vyake, kutema ufunuo, kutema nguvu, kutupa enzi yake, mamlaka yake, nguvu zake, furaha yake, vitu vizuri Mungu anatupa kutoka pale. Wewe kazi yako ni kuchukua na kwa nini na kutumia. Hata Elia alisema wote na kada tunazinazo. Anasema mimi nimemaliza kazi, si mpaka mafuta yupo. Sasa ni wewe uje ufanye nini? Uchukue ukastawi. Basi shika neno. Na Mungu anafanya nini? Anatema. Na wewe ulipokee, ukatendee kazi, ukafanikiwe. Yeye anatema ufunuo neno, wewe ukilifanyia kazi, anayebarikiwa ni wewe, anayepona ni wewe, agano linakuwa mzuri ni wewe, watoto wanastawi ni wewe, unajenga mlima wa moto unalala huko mwenyewe, unanunua farasi wa moto unaendesha mwenyewe. Wala mpaka mafuta hajakwambia mpelekee, unafaidi wewe mwenyewe. Jamani, kuna raha kama hiyo? Shangilia basi kwa makofi mazuri. Mwambie jirani yako raha kweli kweli. Mwambie raha kweli kweli. Kwenye sauti ya sita. Kwenye sauti ya sita, kwenye Adamu wa pili alipewa agizo la kujenga kanisa ambalo litamwabudu katika roho na kweli, lakini dunia na waovu wakawa wamekataa. Shikana. Shikana. Lakini sasa kanisa limesimama. Mwambie jirani yako kanisa limesimama. Neno limesimama. Na kanisa limefanya nini? Limesimama kabisa kabisa. Tuko pamoja? Wangapi wamefurahi? Sasa kila sauti ya Mungu ilikuwa na enzi. Shikana. Na ile enzi ukisoma mmoja asome ile Wakorintho wa kwanza 15:24. Soma haraka haraka. Maana kila neno lina enzi. Mungu akitamka neno na enzi yake iko hapo hapo. Soma haraka haraka. Makuhani haraka haraka kwa sauti.
Shika neno. Wakorintho wa kwanza 15:24 asema hapo ndipo mwisho atakapompa MUNGU BABA ufalme wake, atakapopatisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye.
Pale kuna nguvu, kuna ufalme, mamlaka. Shika neno. Tuko pamoja? Vitu vingapi? Si viko vinne. Kuna nguvu, ufalme wake, utawala wake na mamlaka yake. Hiyo ndio enzi. Shika neno. Sasa hiyo ndio enzi. Kwa kila sauti ilikuwa na enzi. Na Mungu akitamka na enzi yake iko pale. Kwa ile sauti inapoibiwa na enzi imefanya nini? Imeibiwa. Dunia ikaenda ikajenga enzi yao inaitwa paradiso. Shika neno. Na baba, si baba yetu Ibrahim, si baba yao Ibrahim. Nisemeni. Ile jina lako jipya nani bwana? Jina lako jipya. Hakiki tusemeni hapo bwana. Baba yao. Shika neno. Kwa sababu shika neno. Waliiba enzi wakarudika hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa kama sumaku. Shika neno. Na sumaku si shule tunajifunza sumaku. Ukipita kwenye mchanga na daka vitu vyenye asili ya chuma chuma. Si ndio? Ukipita na daka vitu vyenye asili ya chuma chuma. Na watu wale mafundi saa. Vitu vya kwenye saa ni viduchu duchu. Zile saa za mkono si mnazifahamu? Wale wa zamani zile saa za usiku zile ta ta ta. Sasa mtu vikidondoka atafuti, anachukua sumaku. Inadaka. Shika neno. Sasa damu ni sumaku. Damu nini? Tena sio sawa na sumaku. Hivi ukizaa mtoto wako sio damu yako. Mama wako akikuzaa sio damu yako. Baba yako akikuzaa sio damu yako. Ndugu zako waliozaliwa na wewe sio damu yako. Sio sumaku ile.
Shika neno. Sasa Ibrahimu alizaa watoto wangapi? Alianza kumzaa nani kabla yule wa ahadi? Ni damu ya nani? Haraka haraka, damu ya nani? Isaka damu ya nani? Hapo kuna Wakristo na nani? Shika neno. Tunasema watoto wa mama mdogo. Shika neno. Kuna Wakristo watoto wa mama mdogo. Silishasema umeshaelewa. Ile jina lingine usitaje hapo. Shika neno. Yako ya mtandao sasa. Sasa ile ni damu. Kwa hiyo na paradiso aliyeko alikuwa nani? Ibrahim. Si Luka 16. Sasa yuko pale. Kwa hata anayekufa anapokelewa na nani? Na Ibrahim amegeuka kuwa nani? Mungu. Shika neno. Lakini ana nini? Ana damu. Na damu nini? Ni sumaku. Kwa ukisikia mlaze mahali pema peponi, wanaenda kwa nani? Kwa Ibrahim. Shika neno. Wao Wakristo na wasio wa Kristo. Sasa mlaze mahali pema peponi kwa Ibrahim. Shika neno. Enzi ya Mungu ipo tena. Enzi ya Mungu ipo tena. Enzi pale imeibiwa, mamlaka imeibiwa, nguvu imeibiwa, ufalme wa nini umeibiwa. Hata Yesu aliposema mnaposali salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ile kumtaja Baba tu ni ishu. Shika neno. Akaenda hapo mbele Yohana ile sura ya 8 na kuendelea. Sasa baba yetu si Ibrahim bwana. Tuletee baba mwingine hapa. Shika neno. Shika neno. Yesu alimtaja Baba kwa uhalisi kama MUNGU BABA. Yohana 4:23-24 na Yohana 17:5. Anamtaja Baba na anakabidhi kazi kwa Baba, lakini hawataki. Kwa sababu nini? Ya sumaku iliyoiba enzi, mamlaka na nguvu na ufalme. Lakini sasa Mungu ameshuka, yeye ameanua enzi zilizoibiwa zote, nazo pia hazitaki, ameleta enzi mpya. Ameanua mamlaka iliyokuwepo, ameanua ufalme iliyokuwepo, ameanua nguvu iliyokuwepo, na sumaku damu iliyokuwepo nayo ameianua, na Ibrahimu naye pia ameanua, na sauti zote zimeanuliwa. Mshangilie kwa makofi mazuri. Vizazi vyote navyo sema vimeanuliwa. Ndio maana ile mduara wa saba umefanya nini? Umejitenga pembeni. Shika neno. Lakini pia kulikuwa na kizazi cha ngapi? Cha kwanza na cha ngapi? Cha pili na cha ngapi? Cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Sasa tuko kizazi cha ngapi? Shika neno. Kwa maana sio cha tano. Ila cha nani? Hapo mmefaulu 100 kwa 100. Nilikuwa subiri mmoja aseme cha tano. Kwa hiyo vizazi vimefanya nini? Vimeanuliwa. Ndio maana hatuna kizazi cha tano. Maana vizazi vyote vilikuwa vimefanya nini? Mungu amevianua. Kimebaki kizazi cha MUNGU BABA peke, cha Yesu mwako yake peke, na wala Mungu hawatafuti waabudu halisi, bali Mungu amekuja nao tukiwa kwenye bahasha mpya. Wewe uko ndani ya nini? Ya bahasha mpya. Umeshushwa mwenyewe uje kumpa Mungu nini? Ibada katika roho na kweli. Shangwe kwa makofi mazuri. Umeelewa hiyo sasa? Mwambie jirani yako, mimi nimeshushwa ndani ya bahasha mpya. Mwambie kwa furaha. Ina maana basi ulikuwepo, ila ulikuwa unafanya nini? Unazuiwa na yale majanti yaliyokuwepo kwenye vizazi. Mungu anasema ni vizazi, nyenda mnasumbua na majanti basi na anua na vizazi. Sasa kizazi kianuliwa, hata aliyekuwepo na yeye hayupo tena, ameanuliwa. Shika neno. Kama kuna chandarua hapa, hata hapa tunajua kuanika maharage, kuanika ngano, kuanika kahawa, kuanika, mnajua juu ya nini? Ya chandarua au torobali. Unapokuja kuanua, unaanua ngano au kahawa au mahindi au unaanua torobali. Ukishalianua ngano itakaa. So kilitupa umetupa na ngano yake. Shika neno. Kwa hiyo vizazi vilikuwa nini? Mkeka. Uliokuwa umebeba nini? Majanti. Mungu akafanya nini? Akauanua ule mkeka. Alipoanua na vyote vilikuwepo vimeanuliwa. Hutaviona tena milele. Kwa kama kulikuwa na magonjwa yake nayo yameanuliwa, mateso yaliyokuwepo nayo yameanuliwa, shida zilizokuwepo nazo zimeanuliwa, umaskini uliokuwepo Shika neno. Na salamu kwa kweli tunahama vituo. Shika neno. Jana nitembelea ndugu zangu hapa. Kwa nini akauliza mnajua jina lake? Sasa tunajua anaitwa Extra Power. Sasa kama tunyamaze kimya maana tumeshama nini? Kituo. Kumbe mimi si Extra Power. Naitwa nani? Tumeshama kituo. Shika neno. Unajua? Sema nitafakari sana. Maana baba ni mpaka nini? Katafasa na mpaka mafuta. Sasa ili kile kitendawili Mungu akitegua very simple. Pale Iringa ibada iliporushwa. Ufunuo wa MUNGU BABA. Kwa nini akasema ukisema wewe ni mpakwa mafuta, kerubi ni wa kwanza kupakwa nini? Mafuta. Kafuka kapaka sasa sawa. Ndio maana mpaka mafuta kwa sababu kerubi ni wa kwanza kupakwa nini? Kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta, kerubi alishapakwa nini? Aligeuka kuwa nani? Shetani, nyoka na ibilisi. Tena alikuwepo zamani kabla ya mlima wa nini? Wa Mungu. Maana alikuwepo kwenye zile nini? Kwenye yale majira, ile distance iliyokuwepo kati ya Mungu mpaka wazo na wazo na mlima. Ndipo alipokuwa ameexist, amekuwepo. Shika neno. Kwa nini mpako mafuta? Kwa tusingekuwa tena na mpako mafuta. Lazima na mpaka nini? Mafuta. Ambaye alipaka wote waliotangulia na akawainua na yuko yeye mwenyewe. Kwa maana sasa ukiwa na mpaka mafuta wewe nini? Ni mafuta. Shika neno. Sio mpaka mafuta wewe nini? Maana uko na mpaka mafuta. Kwa sababu na wewe nini? Ni mafuta. Karibu kwa makofi mazuri. Tuko pamoja? Umenielewa? Ukienda kwa mpishi anayepika hoteli na wapi? Ataomba kula chakula. Atasema ana njaa, anayepika huko hoteli, ni mahoteli makubwa makubwa, atasema ana njaa. Yeye mwenyewe ni chakula. Yeye nini? Sasa wewe unasema kama anafanya mahoteli makubwa, anapika vitu vikali vikali. Shika neno. Umenielewa sasa? Na wewe ni nini? Sema ni mafuta. Salimu kwa makofi mazuri. Sasa neno langu ni mkate wa nini? Wa uzima. Na chakula cha nini? Cha uzima. Wewe sasa hivi nani? Ni neno. Na wewe ni mkate. Wanakula kwako sasa. Wanakukula wewe sasa. Shika neno. Juzi juzi kama wiki mbili zimepita, tulikuwa pale kwa mpaka mafuta. Wale majina yetu wanaojenga kwenye maseti. Tukamaliza kukaa pale, tukashiriki mtamtam, tukamaliza, tukatoka hapo nje. Nilikuwa naenda hotelini. Basi, nimekuja nikupeleka kwani. Akaniambia, yaani anayefarakana na mpaka mafuta hana akili kabisa. Shika neno. Sasa aliona nini? Vitu. Yaani pale ni baraka tu. Si mafuta. Ukienda kule unatumbukia kwenye pipa la nini? La mafuta. Ukija hapo umetumbukia kwenye pipa la nini? La mafuta. Kama umetumbukia utapakwa ajili ya mkono namna hii. Wakati wewe mwenyewe ni mafuta. Shika Mungu bwana, acha hizo. Oh jamaa siku hizi wameacha mafuta. Mimi ni mafuta. Oh jamaa siku hizi hawashiriki. Si mwili na damu ya Yesu, si karata tatu. Wewe ndio chakula. Wanakukula wewe. Shika neno. Oh jamaa siku hizi hawaende kubatiza mtoni. Wewe ndio ubatizo mwenyewe. Shika neno. Unaelewa kumbatiza Mungu? Shika neno. Mungu anashiriki mkate, sasa anashiriki karamu ya mwana. Jamani, Mungu anashiriki karamu ya mwana. Kuna anayemuongoza Mungu sana atoka. Sasa kama yuko mwenyewe, kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi barabarani, anatembea anatembea, alafu siku ya Sabato. Sasa Yesu mwenyewe alikuwa anatembea kula kula barabarani, ila Petro njaa zilikuwa zinauma kweli. Wale jamaa sio walikuwa njaa zilikuwa zinauma. Vunja masuka sasa, ka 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 ka. Sio masuka ni miwa hata sielewi. Shika neno. Sasa anakula katikati ya barabara, kuta Yesu siku ya Sabato ndio hairuhusiwi kula. Akaambia nani anaenda harusini anafunga? Ukiona bwana harusi unafanya nini?
Unakula. Mambo ukiwa na Yesu unafanya nini? Unakula. Ni kula tu. Hamna kufunga. Hasa na bwana harusi hao. Kelele zikisha za Mafarisayo. Shika neno. Bwana kuletea shida za ajabu wakati Mungu yuko ndani yako. Shika neno. Waende chakula. Waende bwa waje wakubatizwe ndani yako. Waende ziwa, waende mto, waende bahari. Yaani kuna kitu Mungu amekuweka na ufunguke nini? Macho ukione. Umeelewa sasa? Ngapi amenielewa? Una furaha? Hapo jirani yako nina furaha kupitiliza. Yaani na furaha si kawaida. Mimi nilikuwa naendelea mbele kwa mbele tu. Hata tusogea sasa tumshukuru Mungu. Kwa tunamshukuru kwa kuwa ametupa nini? Enzi mpya, mamlaka mpya, kila kitu kipya. Na Mungu amekubadilisha kabisa. Na Torati Mungu ameifuta. Maana sasa sikuja kutangua nini? Maana aliogopa kufa kabla ya wakati. Shika neno. Sasa hata manabii siwezi kuwagusa. Ila Mungu ameanua nini? Manabii na unabii umeanuliwa. Shika neno. Na Torati naye ameanuliwa. Maandiko nayo ameanuliwa. Vizazi navyo vimeanuliwa. Sauti sita nazo zimeanuliwa. Madhabahu chafu zote zimeanuliwa. Nyoka naye ameanuliwa. Kahaba mkuu naye ameanuliwa. Hila naye ameanuliwa. Malkia wa mbingu naye ameanuliwa. Dini na madhehebu nazo zimeanuliwa. Kila kitu kibaya kimeanuliwa. Amebaki MUNGU BABA peke yake. Kwa nini sisi kujifunza nini? Utendaji wake. Tuko pamoja? Naomba tusimame sasa tusogee hapa mbele. Ili tumshukuru Mungu. Tuanze kuendelea na mambo mengine ya kupamba pamba ukumbi na kadhalika. Sogea mbele mara moja.
Tena. Umeanua, umeanua, umeanua mabaya yapo tena. MUNGU BABA umeanua,
Umeanua, umeanua, umeanua mabaya tena.
Baba umeanua,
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 umeanua mabaya tena.
Umeanua,
Yes.
Laana, dhiki na mateso, Baba umeanua, magonjwa na shida mbalimbali, hata Baba MUNGU BABA umeufuta, yupo tena Baba, oh, umeanua, oh, umeanua, oh, umeanua.
Mabaya hayapo tena. Imekuwa basi kila mmoja amshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa kuwa umeanoa mambo yote mabaya yapo, magonjwa yote yamefanya nini? Yameanuliwa, mateso yameanuliwa, umaskini nao, kuishiwa, vilio vyote, maombolezo, yaani kila aina atakao ukitembea wewe, yaani uwe new design. Wewe ni mpya mpya mpya. Shika neno. Ukinunua simu mpya imefungwa kwenye nini?
Kwenye bahasha zilizokuwa mpaka ndani ya nailoni, hazina vumbi hata kidogo. Hazina vumbi hata. Na wewe leo huna vumbi hata kidogo. Yaani huna vumbi hata. Mwambie nakushukuru kwa leo mimi ni mpya. Na nakuhakikisha ukifika nyumbani jiangalia kwenye kioo, sio ile kuja hapa asubuhi tena. Tuko pamoja? Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu. Kwa sauti, kwa sauti. Usimwogope hata, shukuru kabisa ndio unaopokea. Maana sasa ni malango wa shukrani. Kwa nguvu kabisa kwa Mungu amekufungua mpya. Wametoka ndani ya bahasha mpya asubuhi ya leo. Vitu vyako ni vipya. Fahamu wako ni mpya, akili ni mpya. Neema ulionayo ni mpya. Biashara ni mpya, watoto ni wapya, kichwa ni mpya. Kila kitu ni kipya. Mshukuru Mungu, shukuru, shukuru Mungu. Nimekuwa. Asante Mungu Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya lango la leo. Asante kwa kuwa leo kila kitu kibaya kimeanuliwa kwa damu yako. Na kushukuru kwa ajili ya damu ya shukrani ambayo imeanua maadui wote, damu ya shukrani ambayo imeanua magonjwa ya aina yoyote, damu ya shukrani ambayo imeanua kila aina ya giza la aina yoyote, utabishaji wa aina yoyote leo naanduliwa kwa mamlaka ya damu ya shukrani. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao umeondoa kila aina ya ubaya wa aina yoyote, mateso ya aina yoyote niliyowahi kupitia leo yameondolewa, na mimi nimeyasahau milele na milele. Akili ya zamani imeondolewa sasa hivi, hiari, hisia ya zamani, matamanio ya moyo ya zamani yameondolewa milele na milele. Nafsi ya zamani yote imeondolewa kwa mamlaka ya damu ya MUNGU BABA mwenyewe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa umeondoa miduara yote ya zamani, umeondoa duara wa sita wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa duara wa tano wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa duara wa nne wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa duara wa tatu wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa duara wa pili wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa duara wa kwanza wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa wazo la pili na la kwanza wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani, umeondoa maadui wote waliokuwepo kuanzia kule juu, maadui wanaitwa ila, maadui wote wanaitwa asi, vumbi la aina yoyote, nyoka na mkia wa nyoka, kahaba mkuu, malkia wa mbingu na maadui wengine wote umeondoa wewe mwenyewe kwa damu yako ya shukrani. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya lango la asubuhi ya leo na kushukuru na kubariki kwa kuwa hata Jumamosi naye ameanuliwa na wewe mwenyewe kwa damu yako ya shukrani. Jumapili na yeye ameanuliwa na wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani. Mabaya na maovu ya aina yoyote hatakuwepo tena milele na milele. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa kuwa umeanua madhabahu za wapinzani zinazopinga ibada za aina yoyote kwa damu yako mwenyewe. Madhabahu zinazopinga mahudhurio mengi umezianua wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani. Upinzani wa aina yoyote umeuanua wewe mwenyewe kwa damu ya shukrani. Maneno Shukrani sasa hivi iende mjini kote ikatakase huu mji kwa damu yako mwenyewe, Baba yetu na Mungu wetu, na mahali hapa ulipoweka madhabahu mahali pa juu, Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa huu mji sasa hivi unaoshukia wote kutunafuta kila aina ya mambo yote mabaya ndani ya mji, tunafuta dhuluma za aina yoyote, tunafuta magomvi ya aina yoyote ndani ya mji, tunafuta kila aina ya vita ya aina yoyote kwa damu yako mwenyewe, tunafuta upinzani wa aina yoyote, wakote wanga wamekwisha kuangushwa milele na milele na wewe mwenyewe kwa damu yako, na ya kwamba hakuna chochote ambacho kitamzuia mtakatifu au yote wa mjini hapa kuokoka na kuja mahali hapa kwa uhalisi kwa damu yako, na wakija wanakaa kujifunza ufunuo wa neno kila siku kwa damu yako, na kushukuru na kubariki jina lako, na sifa na heshima na utukufu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakomboa sadaka zote ambazo tumebeba asubuhi ya leo, nazikomboa nazitakasa kwa damu yako, napoweka ndani ama makapu, tunakomboa na takasa kwa damu yako, ya kwamba ni wewe mwenyewe ndani ya makapu, ndani ya sadaka, ya kwamba tunaongeza thamani kila eneo na yote ambaye ameweka asubuhi ya leo, thamani yake ndani imeongezeka, imekuwa juu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mshahara, kwenye kilimo, kupokea uponyaji na afya njema kwa damu yako mwenyewe. Asante Baba yetu na Mungu wetu, tunakomboa Star TV wote kwa damu yako na wafanyakazi wote ambao wanakuja kwa ajili ya kurusha matangazo, tunaunganisha na damu ya shukrani kwa damu ya MUNGU BABA mwenyewe kwa uhalisi kwa damu yako. Asante kwa kuwa kila kitu ni wewe mwenyewe. Nakushukuru na kubariki kwa damu yako imekuwa. Sasa Baba, asante kwa ajili ya sadaka na kuweka ndani ya makapu. Asante kwa ajili ya kusudi la Mungu. Asante kwa ajili ya kazi zote ambazo zinafanyika kwa uaminifu kwa damu yako imekuwa. Pana makubwa naomba ukae na kuhudhuria vizuri ibadani, na mnajua tuna ugeni mkubwa hapa kesho.
Sasa tuko kwenye maandalizi ya kwanza sana. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wako kwenye safu mbalimbali basi wazitekeleze hizo safu ili kuhakikisha ibada ya kesho inakuwa ni nzuri. Lakini vile vile ni vizuri lango hili zima vile vile, hata kama utaenda kwenye wajibu basi urudi ili uje upate kinachoendelea ni nini. Shika neno la jana makubwa. Bado kuna mambo mengi sana kuweza kwa uaminifu wako. Asante kwa uzuri wako, asante kwa ajili ya maandalizi ya ibada ambayo Mungu unaifunua mwenyewe. Tunalibariki jina lako, tunakushukuru sana kwa upendo wako na uaminifu wako wa ajabu sana. Kwa damu ya msamaha imekuwa. Hebu tupe msingi basi wakati tunaendelea kupata akili ya ni nini tufanye. Imekuwa. Mungu awabariki. Imekuwa.